Kwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zuchu pamoja na mashabiki wa Mange Kimambi. Baada tu ya Zuhura kuililia ndoa kutoka kwa Diamond Platnumz, mashabiki wa Mange Kimambi wamekuja kufunguka mambo mazito sana kwenye komenti, wakimshauri Zuchu kwamba mwanamke haipaswi kulilia ndoa, unawadhalilisha wanawake wenzako. Mwanaume ndo anatakiwa aililie ndoa kutoka kwa mwanamke na sio mwanamke kulilia ndoa kutoka kwa mwanaume. Baada tu ya Zuhura kulilia ndoa kutoka kwa Diamond Platnumz, mashabiki hawa wa Mange Kimambi wamekuja kuandika maoni yao mengi sana wakimuunga mkono Mange Kimambi kwamba Zuhura anang'ang'ania ndoa, Zuhura ni king'ang'anizi kweli kweli. Hebu acha tupitie mashabiki hawa wa Mange Kimambi wameandika nini baada tu ya Zuhura kuililia ndoa kutoka kwa Diamond Platnumz. Huyu hapa yeye alianza kwa kumtagi Mange Kimambi akisema kwamba nipende tu kusema uliyosema, huyu king'ang'anizi anataka bwana amuoe ili tujue anavumilia kisa ni mme wa ndoa, basi tumeyasikia Pangani. Aliyoyasema Mange Kimambi kwamba Zuchu analilia ndoa, Diamond Platnumz amuoe ili tujue tu anavumilia kisa ni mwanaume wa ndoa, basi wameyasikia Pangani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ni aibu kubwa sana mdada kulilia ndoa, ni aibu kubwa mno mwanamke kulilia ndoa kutoka kwa mwanaume. Lakini huyu hapa akaja akamshauri Zuchu akasema kwamba mwambie na wewe Diamond Platnumz hauwezi kumzalia bila ndoa, kwa sababu Diamond Platnumz anataka mtoto kutoka kwa Zuhura, lakini Zuchu anataka ndoa kutoka kwa Diamond Platnumz. Oh, shabiki huyu anamshauri na kumwambia kwamba mwambie Diamond Platnumz kwamba naye hawezi kumzalia kama tu hawezi kumuoa. Hapa yeye akaja akaandika maoni yake akisema, Zuchu mdogo wangu, suala la kuolewa na mwanaume haliombwi. Zuchu mdogo wangu, swala la kuolewa na mwanaume haliombwi, huwa anaamua tu yeye mwenyewe. Unaomba ndoa kila siku ya kazi gani wakati akikutaka uko hapo tu? Anakugeuza geuza anavyotaka. Hata kama ni mimi sioi. Mwanaume anataka mtoto, wewe unataka ndoa, wapi na wapi? Yaani anamisi nini kwako ili atake ndoa na anamisi nini toka kwako ili atake ndoa ya haraka, wakati umemganda kama paps kwa ngozi ya mbwa. Pambana, pambana na kazi mdogo wangu, ndoa utaendelea kuisikia tu, utaendelea kuisikia tu na kumaliza waganga. Pambana na kazi mdogo wangu, ndoa utaisikia tu na utaisikia tu na utabadilisha sana waganga. Diamond Platnumz akuoe ili iweje? Kwa sababu akikutaka uko hapo tu anakugeuza geuza unavyotaka. Anamisi nini kutoka kwako ili akuoe? Moja kati ya komenti mwamba huyu hapa ameweza kuiandika baada tu ya Zuhura kuendelea kuililia ndoa kutoka kwa Diamond Platnumz. Lakini mwanamke wa kwanza star kulilia ndoa jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mondi anajua kumtumia huyu dada jamani. Unaambiwa Diamond Platnumz anafahamu kumtumia sana huyu dada. Nimeanza kukumkubali Mange Kimambi kwa alichokisema kwamba wewe ni king'ang'anizi, mwanamke wa kwanza Mzanzibar anayelilia ndoa. Oh, ameanza kumkubali Mange Kimambi kwa alichokizungumza, mwanamke wa kwanza Mzanzibar kulilia ndoa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ndoa utaiweza kweli au unazungumza tu? Ndoa utaiweza kweli jamani? Haya ndo yaliyotokea Pangani. Pangani kumenoga, Zuhura amelilia ndoa. Pangani kumenoga, Zuchu amelilia ndoa. Hebu tia maoni yako hapo chini. Je, unaungana na mashabiki wa Mange Kimambi kudai ya kwamba ndoa hawaililii? Tia maoni yako hapo chini.